Kwa hiyo utaratibu ukifika tutatangaza kuhusu albamu ya Diamond. Hajawahi kudrop bro.
Kufanya kazi
Na anayesema mziki una drop, yeye hajawahi kutengeneza hela ya mziki. Eneo gani? Mziki hauwezi kushushwa kwa kutokosa tuzo.
Walikuwa na imani hiyo.
Waziri amezungumza pale na waziri amezungumza kwa upana. Amesema hizi tuzo sio tuzo za mchongo. Kuna baadhi ya wasanii, hata huyo Diamond, kuna baadhi ya redio hazimpigagi huko nyuma. Huyu anapiga na redio moja
ananufaika kwenye redio hiyo hiyo moja.
moja, anapata hela nyingi.
Hapana. Bana, kwenye uzinduzi wa tuzo ambazo zimepotea kwa takribani miaka 7, Tale Tale mkubwa Tale au sio, ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo. Kwanza shukuru.
Marhaba bibi.
Safi.
Fresh kabisa.
Salama.
Alhamdulillah.
Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria tafrija ya leo?
Na najiona mwenye bahati kwa sababu kwanza uhai, lakini pili na nashukuru vile kile ambacho tumekipigania. Mimi nipo kwenye industry more than 20 years, lakini 7 years tuzo ziliondoka, na inaweza kama ziliondoka kwa sababu ya urasimu, au ziliondoka kwa sababu ya watu kutokufahamu, au ziliondoka labda kwa sababu ya sponsor alichoka maneno. Lakini serikali ya awamu ya sita imeonyesha nguvu yake kwamba tuzo zimerudishwa na zimerudishwa pia na nguvu ya serikali. Kwa hiyo tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho anatuahidi anakifanya. Mimi nimependezwa si tu na tuzo, nimependezwa pia na utaratibu wa COSOTA, kuona kama taasisi kama COSOTA leo hii inalipa, ina MIRABAHA. Wasanii wamelia sana huko nyuma, lakini Mama Samia alipoingia amesema moja kwa moja kwamba nitahakikisha wasanii watakuwa wanalipwa. Leo hii wasanii wanalipwa MIRABAHA yao. Kwa maana hiyo serikali ya awamu ya sita inatenda. Vijana, kama unafanya kazi ambayo serikali yako inakutazama, una nini tena? Kwa hiyo tuendelee kushukuru serikali ya awamu ya sita, tuendelee kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwenye hili ambalo leo amekwenda kuandika history ya miaka 7, lakini kwenye copyright ni history ambayo haijawahi kutokea nchini kwetu kwamba kuanzia sasa COSOTA inalipa wasanii. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Sawa, tumekaa takribani miaka 6, miaka 7 without tuzo. Wasanii mbalimbali walikuwa wanapiga kelele, tumeona kama kina Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye ashawahi kutweet na kusema natamani tuzo zitokee. Wewe, according to your view, unahisi kipindi hichi ambacho kulikuwepo na ukosefu wa tuzo, muziki wetu umedrop kwa kiasi fulani, vijana wamepunguza kufanya kazi?
Muziki haujawahi kudrop bro. Na anayesema muziki una drop, yeye hajawahi kutengeneza hela ya muziki. Muziki wa Tanzania unaendelea kukua na muziki wa Tanzania unakuzwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Muogope sana anayekwambia mwana wataferi, maana yake ana hofu yeye ndo anakwenda kuferi. Lakini hatuwezi kusema muziki wetu una drop wakati sisi ndo tunategemea maisha, vijana wanategemea riziki kutoka hapa, alafu Mtanzania akasema muziki una drop. Eneo gani? Muziki hauwezi kushushwa kwa kutokosa tuzo, ila hii ni wanaita nini? Ukifanya kazi unapewa motisha ndo yeah.
Motisha. Kuna baadhi ya wasanii wamefurahishwa na ujio wa tuzo hizi, lakini kuna baadhi pia wamechukizwa na ujio wa tuzo hizi.
Unajuaje kama mtu kachukizwa wakati wewe hujaingia kwenye akili yake?
Sawa, kuna msanii kama anaitwa nani Wakazi ameposti leo kupitia Instagram yake.
Kama nani? Sasa ungeenda kwa mmoja wa kazi. Mimi ni hoji mimi.
Hapana, nilikuwa nakuja na kwenye swali.
Haya.
Okay, sawa.
Watu wanaona kama tuzo za michongo hivi.
Zamu ya huyu hapa sasa hivi.
Okay, sawa. Hizi tuzo zitaleta chachu kwa wasanii mbalimbali kufanya vizuri kwa sababu ya mtoto wetu.
Shusha kini kidogo.
Lakini pia ni za serikali. Inamaanisha kwamba secure usalama utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko miaka ya nyuma, matuzo ya nyuma ambazo zilikuwepo.
Umetokea.
Yeah. Pengine labda wito wote kwa wasanii, ile imani waitoe kabisa, hata wale mashabiki ambao walikuwa na imani hiyo.
Na waziri amezungumza pale na waziri amezungumza kwa upana. Amesema hizi tuzo sio tuzo za mchongo, na anakwenda kuhakikisha kwamba hatasimama imara kuhakikisha hizi tuzo zinakwenda kuleta heshima kwenye nchi na kwa wasanii. Kwa kama waziri mwenye dhamana ya wizara yake hii ya na amesema vile, sisi tunaamini hizi tuzo zinakwenda kukuza na kuimarisha sanaa yetu. Lakini kwenye niwaambie wasanii, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na tumtukuze sana. Haya mambo yanatokea kwenye serikali ya awamu ya sita Hatujawahi kuwa na tuzo over 7 years, hatujawahi kulipwa kabisa na COSOTA tangu tumeanza kazi za mziki. Kwa hiyo leo hii serikali ya awamu ya sita inaanza kujibua vitu. Umemsikia waziri amesema Mheshimiwa Rais amewapa hela nyingi, kwa wizara yao ina pesa nyingi, kwa hiyo vitu vitakwenda vizuri.
Sasa okay. Wote tunakubaliana na jitihada ambazo zimefanywa especially katika hili ambalo leo tumekwenda kulishuhudia. Sasa ni kitu kizuri sana. Tuamini nini katika huu mwaka 2022 ikiwa mwanzo ndio umeanza kama hivi? Unaweza ukatushauri nini kwa wasanii wa Bongo Flava, labda kitu ambacho wanaweza wakaacha kabisa ili mradi tuweze kusonga kwa mwaka huu?
Sasa hiyo ni dhana, na mimi dini yangu inasema hayyakum dhanna. Siwezi kudhani kwamba sijui niamini hiki niamini hiki, lakini kwenye miongozo ambayo COSOTA wametuelekeza tusubmit nyimbo zetu, twende tukae wanachama tukaregister nyimbo. Kwenye watu wa tuzo wametuelekeza tukasubmit nyimbo ili na sisi tuwe miongoni mwa watakao kuwa wenye wako nominated. Sasa unataka mimi nikuaminishe nini boss?
Sawa, tuongee na baadhi ya wasanii ambao wanaamini swala la mirabaha litegemea upande mmoja.
Upande upi?
Wasanii kama wanahisi, wasanii kama kina Diamond, kina Alikiba ndo watu ambao watanufaika zaidi.
Dhana. Dhana. Ukisema hivyo ni dhana na dhana ni mbaya. Lakini kuna baadhi ya wasanii hata huyo Diamond kuna baadhi ya radio hazimpigagi huko nyuma. Kwa hiyo naye pia ananufaika eneo gani? Wewe unaipigwa na kile radio na Diamond anayepigwa na radio moja, nani ananufaika? Eh? Nijibu basi.
Ananufaika anayepigwa na redio zote.
Na huyu anayepigwa na radio
Ananufaika kwenye redio hiyo hiyo moja.
moja anapata hela nyingi.
Hapana.
Kwa hiyo labda serikali itazame utaratibu wa wasanii wote kupata platform ya kwa pamoja, ili mchele unapoingia nao wasanii wafurahie mchele wao.
Sawa, haujawahi kufikiri hata siku moja na nyinyi mkaanzisha tuzo, kwa sababu ukizungumzia industry ya muziki?
Kwanza tukuze hiki ambacho kimekuja kwa nguvu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio kwanza kinaanza. Tukakitukuze, tujenge heshima ya Mheshimiwa Rais.
Okay, sawa.
Babu Tale, moja,
Babu Tale hapo hapo, nakumbuka kwenye page yako moja kuna msanii uliweza kumposti actually katika tuzo ile, na uliweza kusema Tanzania tuna vipaji vingi sana. Laiti kama tukiwekeza ndani ya miaka 4 tutakuja kuona wasanii wakubwa sana. Kama mbunge na kama mdau wa muziki kweli kweli ambao unaofahamu, kuna record label nyingi sana hapa kibongo bongo. Pengine labda natamani tukuwa na motivation yote kusaka vipaji vile kuwa na nili labda let's say talent, yani kama Wasafi mwe labda na talent, yani mna search vipaji vyenu ya.
BSS. Search. Jamani, si anafanya Madam Rita, mbona mnataka kumuulia ugali wake?
Speak about leo kama leo basi unaona wala wanafanya hivyo.
No, hakuna kitu kizuri. Unajua kwenye talent kila mmoja ana macho yake, sio? Lakini ukimleta mtu afanye nyimbo pia ni tofauti pia, si ndio? Kwa utaratibu wa lebo ya Wasafi si haijaanza kusema kwamba itazunguka mkoa kwa mkoa itafute vipaji, si ndio? Wanasema chema kibaya. Dada unasemaje?
mimi nilikuwa naulizia ni kwa nini Wasafi mjapeleka list ya nyimbo za wasanii ambazo zimechezwa kwenye kituo chenu?
Hiyo ni dhana. Ngoja.
Ni moja ya sababu inayotajwa kwamba hakukuwepo na listi kutoka Wasafi. Shida nini?
Unaweza kusoma?
Ndio.
Utasoma kwa nguvu.
Kabisa.
Huyu ni mtu ambaye anasimamia nyimbo Wasafi. Ameniambia amepeleka nyimbo mwezi wa 11. Utasoma wewe ambaye unasema amekwambia nani tujapeleka list?
Ndio habari nafikiri wamesema wametaja vituo, lakini walitaja pia Wasafi.
Amekwambia nani? Naomba usome kwa nguvu. Soma kwa nguvu.
Sioni
Kumbe aone. Msomee wewe.
Wapi?
Ananioji afu kipofu. Macho yamekufa na nini mama?
Hii inasemaje?
Sili mchicha.
The United Republic of Tanzania. So, Ministry of Arts, Culture and Sports, the Cooperative Societies of Tanzania.
Kwa Kiswahili basi wengine wajue.
Yeah.
Endelea kusoma mpaka mwisho.
Sasa, anakwambia membership certifications, ndio. Anaanza, this is to certify that
Au swali lako alikuwa huko.
Endelea, endelea.
26 one day November 2021, Wasafi Limited has been admitted as a member of COSOTA with effect from Sawa.
Lakini ninukuu majibu ya yule dada ambaye amefiwa. Amesema hivi, Sio wote ambao wanaopewa, yaani ukimwona mtu hajapewa leo haimaanishi hayupo kwenye listi. Kwa hiyo usione neno la Wasafi basi hapo hapo ukatunga neno lako. Ushahidi umeonyeshwa kwamba Wasafi ni memba wa COSOTA na wanasubmit nyimbo kwa utaratibu wote. Una lingine mama? Jamani, nimemaliza, naomba niondoke.
Neno moja umekabidhiwa pale, ukabidhi hundi kwa IBRAAH anayetoka Konde Gang. Neno moja kwake.
Aendelee kufanya vizuri. Mziki ni unamdai. Mziki unamdai kwa sababu he's too young na anafanya vizuri, akaze tu.
Okay, sawa. Babu Tale, kuna swali pengine tusipokuuliza tuta
Bado tunasikia RayVanny anajiondoa WCB, unaweza kuzungumzia chochote kuhusiana na hili jambo?
Hiyo jibu sina kwa sababu sio kweli.
Sio kweli. Kwa taarifa ambazo zina
Ila kuna msanii anaotoka WCB.
Salamu alishajibu ni nani? Hanstone alishatoka.
Aston hakuwa rasmi
Nyinyi ndio mnasema,
Hakutambulishwa.
amesajiliwa rasmi.
Hajawahi kutambulishwa.
nyinyi ndio mnasema hakuwa rasmi.
Tulishuhudia Zuchu alitambulishwa.
Mbona unanioji afu unanilazimisha unavyotaka wewe? Unaniuliza swali mimi na majibu mimi ninayo ya kukupa kwamba tulimsaini kijana, ndio maana tumesema ametoka.
Babu Tale, mimi labda hapo hapo. Subiri, subiri hapo hapo.
Yeah.
Hivi ni msanii akiwa na tabia za aina gani hatuwezi kushirikiana naye kabisa?
Nyinyi hapo au?
Hapana. Hasa nyie mameneja WCB.
WCB.
Nidhamu tu, dunia nzima mtu anapenda kuishi na mtu mwenye nidhamu. Naomba niondoke, mmemaliza kuongea sasa.
La mwisho, la mwisho, la mwisho, la mwisho.
Babu Tale, maana hatutakupata.
Mtanipata na kufa.
Ni kwa nini wasanii wa WCB sio watu wa kujichanganya kujua na vyombo vingine vya habari? Imekuwa kama ni kufanya interview zaidi na mpaka tuwakuta kwenye matukio.
Hapana, mwanzo nyinyi watu wa vyombo vya habari mlijitengeneza mazingira ya kuwatenga wasanii wa WCB kwa hoja. Na wewe unajua, wewe ni legend.
Even me
Wewe unajua, usiseme niseme lingine kuhusu wewe. Nyinyi hao wote watoto hao. Humu wote naona hapa watoto, sio wewe. Unajua na ushahidi unao kama big medias zilikuwa zinazuiwa wasiojua wasanii wa Wasafi. Uongo? Muonesheni kamera na yeye ajibu swali. Uongo?
sijui
Hujui?
Ni kweli?
kwa kweli.
Kama yeye hawezi kujua ya kwa Irene. Kama hajui siendelee.
Sasa sijui media hizo unazozitaja ni zipi?
Kama hujui siendelee.
Mimi nasema jamani, waandishi wenzangu, mkitaka
Hiyo jamani.
Ila zoea kwamba ni
kuwapata wasanii wa Wasafi mnaweza kuwaita studio kwa hoja. Semeni hapa, tumwambie Babu Tale.
Utaratibu mliouanza nyinyi huko nyuma na sisi tukauadapt. Unajua, sikiliza, mimi hata nyinyi mliniita, ina maana hii sio media kubwa?
Media kubwa hapa ziko wapi Babu Tale? Ziko hapa. Angalia Mungu. Ndio nasema hizo media unazosema
Haziko hapa.
Mainstream hizi ni
zilijitenga, hizi
Ni
online.
zipo.
mainstream.
Anazungumzia mainstream media.
Ndio mainstream.
Sawa. Hii ni media kubwa ya brother yangu Shigongo. Pia. Ingine.
Hii sio mainstream lakini hii ni digital platform.
Mmemaliza kuongea sasa mnatafuta maswali mengine.
So tutegemee siku nyingine watu wakitaka wao watu kuwahoji
Hamna shida. Nikwambie kitu. Mwanamuziki anataka kufanya nyimbo, lakini pia mwanamuziki anataka atangaze biashara yake ifike kila sehemu. Lakini pia kuna baadhi ya artist wanatumia digital platform zao kama sehemu ya vyombo vya habari, akiamini kwamba nikiwa na la kwangu nitalitangaza hapa, sijui labda sijui Mbengo Media nini nini, watachukua kutoka kwangu, na mimi kesho na kesho kutwa YouTube account yangu nayo inafanyaje? Inainuka, si ndio? Si kwa ubaya kwamba sijui hawa wasanii wa Wasafi hawataki kufanya interview na wewe.
media zangu ziko wapi?
No, wanatengeneza content ya kukuletea wewe ikiwa ina quality, lakini mwisho wa siku yeye agenerate pesa kwenye digital platform yake.
Okay, lingine.
Na hapa nimeongea pia na kibiashara.
Sawa. Nimekuelewa. Lingine. Leo ili tukio sio dogo, kurudishwa kwa tuzo ni tukio kubwa. Kutolewa kwa MIRABAHA miaka mitatu imeisha, ni tukio kubwa pia zaidi.
Kubwa zaidi.
Lakini tunaona mlokuja ni manager. Wasanii wako wapi?
Wako wapi? Nani na nani
Umekuja wewe, umekuja Mkubwa Fella.
yeah.
Wewe mna wasanii takriban watano.
Kama ulikuwa unaona kuna ST kwa naingia hapa, ni manager wa Zuchu kwa sababu wanafanya photoshoot hapa nini Hyatt.
Lava Lava.
Lava Lava MBOSSO mama yake anaumwa, RayVanny hayupo, Diamond yuko airport anakwenda Marekani saa hizi, si ndio? Kwa hiyo muda wote alikuwa anajiandaa na nini. Lakini wewe kwa nini unauliza Wasafi? Wasanii kibao walikuwa hawapo.
Mimi nauliza manager kwa sababu nimekukuta wewe.
Mimi nilikuwa na manager wa nani ule mwenye ndevu ule?
Aidan.
No.
Choba.
Wa Nandi.
Wanande.
Mbona?
Moko biashara.
Yule Mungu tunaweza tukasema msanii yake huu mmoja wewe.
Mko biashara.
Ndo nimekujibia sasa. Na ndio maana tumekuja wawili. Sisi ni heavyweight fella, mimi. Come on.
Ndio maana nimekuuliza.
Lakini pia hata kwa Harmonize tumemwona Chopa.
Umemwona hamo? Umemwona?
Mbona hujamuuliza Chupa? Unajua dini imekataza, imesema hayyakum dhanna. Unapodhani kwenye negative inakupeleka negative. Hakuna kitu kibaya kama kudhani. Dhana inakupeleka kwenye situation ambayo umuone huyu mbaya, huyu anajishaua. Hiyo ni dhana. Nikikwambia sasa wewe swali lako uliouliza kuhusu COSOTA, nisingekuwa na evidence ya kukuonesha na ukasoma, ungeamini kweli Wasafi sio memba wa COSOTA. Wasafi ni memba wa COSOTA tangu, yani wana muda mrefu ni memba wa COSOTA. Ushanifahamu? Lakini pia hata bosi wa COSOTA ameelezea. Lakini wewe swali lako, mtu wa nyumbani angeona Wasafi sio memba wa COSOTA. Wasafi they are very professional. Wanaheshimu taasisi zote zinazoletwa na serikali na wakiamini kwamba serikali ndio msimamizi wa haki zao. Yeah.
Watu wanasubiria albamu ya Diamond.
Kuna tetesi. Kuna tetesi.
Majibu ya tetesi sina.
Albamu ya Diamond watu wanaisubiria sana, aliahidi mwisho wa mwaka jana na ni mwaka mpya 2022.
No, yani kila kitu kinakwenda na utaratibu. Kwa hiyo utaratibu ukifika tutatangaza kuhusu albamu ya Diamond.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.